Na kwa kuwa nina mkutano Kyela bado sijafanya, nitarudi tena njia hii, nitapita njia hii. Nitakapopita nataka jibu kamili linalohusu lini watakuwa wamekamilisha, na huo muda ambao wametaja mpaka mwezi wa 4, pana miezi miwili mitatu katikati, tunatarajia wawe wamekamilisha. Lakini hivyo hivyo na upande wa barabara ya KK iko kwenye usanifu, na yenyewe hii meneja tuambie inamalizika lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, zote ziko kwenye hatua moja, kutoka KK kwenda Kafwafwa na ile kutoka Ibungu kuja Kafwafwa, ambayo pia ni ile inayotoka Mbalizi kwenda Shigamba na kuunganisha na hii nyingine, zote zinaenda kwa wakati mmoja.
Waambie waharakishe. Siku hizi si kompyuta tu inakutajia mlima uko wapi, wapi pana mfereji, wapi pana mteremko. Waambie waharakishe ndani ya hiyo miezi mitatu wawe wamekamilisha, ili tuende kwenye hatua zingine zinazoruhusu ujenzi kuendelea.
Barabara ya kuanzia hapa Kiwira Igogwe kwenda Isangati ndio ilikuwa barabara ya kwanza ya mkoloni kwenda Ileje, na ilikuwa haiko kwenye ilani, ndio imewekwa kwenye ilani, na tayari tumeshawaelekeza mameneja waanze kufanya shughuli za awali kwa ajili ya kuanza kuifanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, kwa sababu ilikuwa bado haijafanyika, na ni kilomita 26 tu kutoka hapa kwenda Isangati. Na kwa barabara ya Mbalizi kuja Isangati, Isangati kwenda Ileje, tayari mkandarasi yuko site akiwa anasanifu. Kwa hiyo tutakuwa tumeshapunguza sana njia ya kutoka huku kwenda kiwanja cha ndege pale Songwe. Kwa hiyo niwahakikishe tayari iko kwenye mpango. Lakini kuhusu barabara ya Kimo Ikuti Ibungu Kafwafwa inakwenda makao makuu ya wilaya ya Ileje, tunapoongea sasa hivi ipo kwenye usanifu, ambapo huyu anayefanya usanifu ndio anayefanya pia barabara ya kutoka Mbalizi Isangati kwenda Shigamba. Kwa hiyo tukishakamilisha usanifu ndio tutaanza sasa kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia Mheshimiwa Wabunge, jambo likishafanyika hiyo inakuwa sio ajenda. Lazima nikiri kwamba tulikuwa na barabara ambayo ilikuwa na changamoto kubwa ya kutoka Katumba kwenda Lupaso, mkandarasi yuko site anafanya kazi. Tulikuwa na kipande kingine cha kutoka Mbambo kwenda Kibanga, mkandarasi alikuwa hajalipwa fedha ya awali. Tunapoongea ameshalipwa.